Ni mwendelezo wa stori za kimahakama, ikiwa ni Desemba 5 mwaka 2019, ni kwamba joto linazidi kupanda kwa vigogo wa Shirikisho la Soka Tanzania, yaani TFF, akiwemo aliyekuwa rais wake Jamal Malinzi na wenzake wanaokabiliwa na mashtaka ya utakatishaji wa fedha kutokana na hukumu yao kushindwa kusomwa kwa mara tatu mfululizo. Washtakiwa hao ambao wako rumande kwa zaidi ya miaka 2 wako njia panda wakisubiri kujua hatima yao kama ni kifungo ama kuachiwa huru baada ya Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuongeza siku nyingine 6 za kusomwa kwa hukumu yao, yaani ikiwa hadi Desemba 11 mwaka huu. Kwa mara ya kwanza mahakama hiyo ilipanga Oktoba 25 mwaka huu 2019 kusoma hukumu hiyo, lakini ilishindikana kwa sababu hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Maira Kasonde alihamishwa kituo cha kazi. Novemba 7 mwaka huu 2019 mahakama hiyo pia ilishindwa kusoma tena hukumu hiyo kwa sababu hakimu Kasonde licha tu ya kuhamishwa kituo cha kazi pia hakumaliza kuandika hukumu ya kesi hiyo. Leo Desemba 5 mwaka 2019, upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon umedai kuwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Janet Mtega kuwa kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya kutolewa hukumu. Wakili Wankyo amedai kuwa shauri hilo lilikuwa mbele ya hakimu Kasonde ambaye amehamishwa kituo cha kazi, hivyo wanaomba mwongozo wa mahakama kama itasoma hukumu hiyo basi wao wapo tayari kuipokea. Wakili wa utetezi Nehemia Nkoko amedai kuwa kwa upande wao pia wapo tayari kuipokea hukumu hiyo. Baada ya kueleza hayo, hakimu Mtega amesema kuwa bado hajapangiwa kusikiliza shauri hilo wala kusomwa kwa hukumu hiyo, hivyo anaahirisha kesi hiyo hadi Desemba 11 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutolewa kwa hukumu. Katika kesi hiyo, mbali na Malinzi, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa TFF Mwesigwa Celestini, mhasibu wa TFF Nsiande Mwanga, karani wa TFF Flora Rauya, ambapo kwa pamoja washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 20. Katika kesi hiyo ya jinai namba 213 mwaka 2017, washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka yakiwemo ya kula njama, kugushi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na utakatishaji wa fedha wa dola za Kimarekani 173,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 43 kwa fedha za Kitanzania. Baada ya mahakama hiyo kusikiliza ushahidi wa mashahidi 15 wa upande wa mashtaka, iliwakuta washtakiwa na kesi ya kujibu, ambapo katika mashtaka 20 kati ya 30 waliokuwa wakikabiliwa nayo. Kwa update zaidi na story kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota yako wa mahakamani, Mikandaba.